Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
We are seeing it.
Tunaliona hilo.
The Bible is telling us Jesus,
Biblia inatuambia Yesu
when they are coming from Galilee
alipokuwa anatokea Galilaya kwenda upande wa pili ng'ambo ya bahari ya ziwa, kuna jambo lilitokea.
to go on the side of the sea, something happened there. There was a wind.
Kulikuwa na upepo.
The wind, rain.
Upepo ulivuma,
Praise hallelujah. The waves.
mawimbi.
But the Bible is telling us, Jesus, he was sleeping.
Lakini Biblia inatuambia Yesu alikuwa amelala.
It's none of my business.
Jambo hilo halinihusu.
He was not feeling.
Halikuwa haisi kabisa.
Why?
Kwa nini?
Because he was inside of his heavenly Father.
Kwa sababu alikuwa ndani ya baba yake wa mbinguni.
So he slept. They are wondering, Master, Master, he slept with all the trouble.
Wakashangaa, mkuu, mkuu amelala. Pamoja na dhoruba zote,
All the trouble with the rain.
mawimbi yote yalivyo kadiri yalivyokuwa navuma,
But he relaxed.
lakini yeye alitulia.
Why relax?
Kwa nini alitulia?
He know one thing.
Alijua kitu kimoja: hii hali haiwezi kunishinda mimi.
This atmosphere cannot defeat me. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
This atmosphere cannot defeat me.
Hii hali haitanishinda.
Let rain come, let the wind, oh, whatever it will be.
Acha mvua ije, upepo na kila kitu, lakini najua kitu kimoja: hakuna kitakachotokea hapa, hakuna kitakachotokea hapa.
But I know one thing. Nothing will happen here. Nothing will happen here. We need to have kind of that faith of knowing one thing.
Tunahitaji kuwa na imani kama hiyo ya kujua kitu kimoja.
As long we believe in God Almighty, as long we believe in Jesus, no matter how weak we are, but our faith can make our trouble to shut down.
Kwa kuwa tunamwamini Mungu mkuu, kwa kuwa tunamwamini Yesu, haijalishi ni wadhaifu kiasi gani, lakini imani zetu inaweza kufanya matatizo yetu yatulie.
I'm talking to somebody here.
Ninaongea na mtu fulani mahali hapa,
Praise God, hallelujah. You will never see my tears dropping down.
kamwe hutayaona machozi yangu yakitiririka.
When you see my tears dropping down,
Ukiniona machozi yangu yananitoka, ni kwa sababu nampenda Mungu tu.
it's because I love God. Only. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
My tears can drop down when I praise God.
Machozi yangu yanaweza kachuruzika napokuwa na msifu Mungu,
When I think about His goodness, His kindness, His humility, His patient heart upon our life.
au napofikiri wema wake, wema wake, utu wake, moyo wake wa uvumilivu juu ya maisha yetu,
Because He's too patient.
kwa sababu ni mvumilivu sana,
It's unexplainable.
haelezeki.
Because me and you, we know where we are coming from.
Kwa sababu mimi na wewe tunajua tumetoka wapi, tunajua upumbavu wetu, lakini mpaka leo tuko kanisani, tupo kanisani.
We know our foolishness. But you see, today, we are in the church. We are in the church. It's because of His patient heart.
Ni kwa sababu ya moyo wake wa uvumilivu, ni kwa sababu ya upendo wake, kwa sababu ya rehema zake, utu wake na wema wake juu ya maisha yetu.
It's because of His love. Because of His mercy, His humility, and His kindness upon our life. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Before crossing the border, search yourself where you are.
Kabla ya kuvuka mpaka, jichunguze mwenyewe, uko wapi?
Before what? Crossing the border, search yourself.
Kabla hujavuka mpaka, jichunguze mwenyewe, kwa sababu kuna vizuizi vingi mbele yetu,
Because there are a lot of hindrance in front of us. Because the devil has never been happy with our destiny.
kwa sababu kama shetani hajawahi kuifurahia hatima zetu.
Remember the journey of Jesus Christ.
Kumbuka safari ya Yesu Kristo, nini kilitokea?
What happened? There was a lot of hindrance.
Kulikuwa na vizuizi vingi.
When he was born, something had to happen.
Alipozaliwa kuna jambo lilitokea.
The king wanted to kill Jesus.
Mfalme alitaka kumuua Yesu,
Praise God. Hallelujah. He went to the church. He went in the synagogue, in the temple of Jerusalem.
akaenda ndani ya sinagogi katika hekalu la Yerusalemu.
When he opened the book of Isaiah,
Alipofungua kitabu cha Nabii Isaya, kukawa na chuki, wakataka kumuua.
there was a bitter. They want to kill him. All is a hindrance.
Vyote ni vizuizi hivyo,
But in all their mission,
lakini katika mikakati yao yote walishindwa.
they fail. Why they fail?
Kwa nini walishindwa?
Because it was no longer him.
Kwa sababu hakuwa yeye tena,
Praise God. It was no longer him.
hakuwa yeye tena.
It was God Father mission.
Ilikuwa ni Mungu Baba, ilikuwa ni kazi ya Mungu Baba.
So you are the mission of God.
Kwa hiyo wewe ni kazi ya Mungu, ni kazi ya Mungu.
You are the mission of God. You need to know it.
Inatakiwa ujue hilo.
The battle you are seeing in financially, in job, and different circumstances, rejection that you are facing is because there's a mission of God inside of you.
Vita unayoiona katika uchumi, kwenye kazi na katika maeneo mbalimbali, kukataliwa unaokabiliana nako, ni kwa sababu kuna mkakati wa Mungu ulio ndani yako.
Therefore, he cannot fight for somebody who is nothing.
Shetani hawezi kupambana na mtu ambaye hana kitu chochote.
He's not a foolish.
Yesu mpumbavu.
When you see the battle, you have something.
Unapoiona vita, kuna kitu unacho.
You have something.
Kuna kitu unacho.
Because devil He has a jealous.
Kwa sababu shetani ana wivu,
He's against every success person.
yuko kinyume na kila aliyefanikiwa.
You may not see yourself.
Unaweza usijione,
But the devil knew
lakini shetani anajua
that you are most richest person.
kwamba wewe ni mtu tajiri kuliko, anajua hilo.
He knows it. What happened to Jesus? Before being born,
Kabla hajazaliwa,
he was fighting. And even when he was born,
hata baada ya kuzaliwa kwake, nini kilitokea?
what happened? He saw the king.
Alimuona mfalme, akasema, nimemwona mfalme.
He said, hey, I see the king. Before Jesus knew himself,
Kabla Yesu hajajitambua mwenyewe,
it's a little child. Devil said, I must kill him.
ni mtoto. Shetani akasema lazima nimuue, lazima nimuue.
I must kill him. Why?
Kwa nini?
Why he must kill him?
Kwa nini lazima nimuue?
He saw the gift.
Aliona ile karama,
He saw the position.
aliona nafasi,
He saw what? The position.
aliona nafasi.
Why he wanted to kill Jesus?
Pale alitaka kumuua Yesu.
When he was just a very young baby.
Alipokuwa mtoto mdogo kabisa, alikuwa hata haoni, lakini anataka kumuua.
Not even see. But he wanted to kill him. Why?
Kwa nini?
He saw something inside.
Kuna kitu aliona ndani yake.
So the battle that you are facing is because there is something is inside of you.
Kwa hiyo vita unayoiona ni kwa sababu kuna kitu kiko ndani yako.
That's why you're facing all the battle. But now search yourself.
Ndio maana kabla na vita. Lakini sasa jichunguze.
Start searching yourself.
Anza kujichunguza.
You will see the light taking place.
Utaona nuru inachukua nafasi.
All the stress that you can have as a human being,
Misongo yote ya mawazo ambayo unaweza kuwa nayo kama mwanadamu
it's because we see ourselves like,
ni kama tunajiona wenyewe ni kama nini hakiko sawa kwangu?
what is wrong with me? What is wrong with me?
Nini hakiko sawa kwangu?
What is wrong with me?
Nini hakiko sawa kwangu?
Not what is wrong.
Sio kwamba nini hakiko sawa.
Search yourself inside Jesus.
Jichunguze ndani ya Yesu.
Search yourself.
Jichunguze.
Seek Him.
Mtafute kadiri uwezavyo.
Better you can. You won't see what you are seeing.
Hutaona hicho unachokiona.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
You won't see what you are seeing.
Hautaona unachokiona.
Because the plan of God is always good plan for you.
Kwa sababu mpango wa Mungu ni mwema wakati wote kwa ajili yako.
Keep the faith.
Uwe na imani.
Keep the faith.
Uwe na imani.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Because the way that the people of Israel, they were going,
Kwa sababu njia waliokuwa wanaiendea wana wa Israeli,
even though they were Dead Sea there, Dead Sea,
ingawa kulikuwa na bahari ya Shamu mbele yao,
even Moses, he cried.
hata Musa mwenyewe alilia.
Why he cried?
Kwa nini alilia?
Because he saw God. What earth?
Kwa sababu aliona ni nini tena sasa kinachofuata ni nini sasa.
What the next now? There's something even to you.
Na kwako pia
What the next of my life now?
itakuwaje maisha yangu?
How my life is going to be now?
Maisha yangu yatakuwaje sasa?
It's what you are thinking. The same thing Moses, when he saw the border there, he said, hey, we are gone.
Ndicho anachofikiri. Ndicho ambacho pia Musa alipoona mpaka ule tumeisha,
When he's looking at his fellow brothers,
akiangalia ndugu zake pale wanalia, akaungana nao.
they are crying. He joined the queue. So me now, I cannot go to cry to them.
Kwa hiyo mimi sasa sitaweza kuwafuata tukalia pamoja.
Then they are crying to Moses.
Wao wanamlilia Musa.
Someone say, so should I face them even me cry together?
Musa akasema na mimi niwe pamoja nao, nilie pamoja nao.
I mean, my children here, we are going through challenge.
Na maisha ya watoto wangu hapa, labda kuna changamoto tunapitia.
They are coming to, Daddy, we don't understand it. I mean, hey, my daughter, we don't understand it. I don't know what's happening. Even me, I don't understand it. So what? So what? Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Yes. But when they are crying to me,
Lakini wanaponililia, mimi naenda kumlilia Mungu neno.
I'm going to cry to Jehovah. Wait. This tears that you are seeing because I joined somebody.
Haya machozi naona kwa sababu nimeungana na watu fulani.
I joined them. That's why Bible is telling us, God, He not tell the people of Israel to stop crying.
Ndio maana Biblia inatuambia Mungu hakuambia wana wa Israeli waache kulia,
Because the tears of Moses was pushed by the people of Israel.
kwa sababu machozi ya Musa yalisukumwa na wana wa Israeli.
I see what I'm saying? That's why he said, Moses, stop crying.
Ndio maana akasema Musa, acha kulia.
Are we together? Stop what? He said, stop crying.
Alimwambia acha kulia
Because he knew if Moses stopped crying,
kwa sababu alijua Musa akiacha kulia atawarudia.
he went back to them. Stop crying.
Acheni kulia.
He give the same language that he received from God.
Atatoa lugha ile ile aliyopokea kwa Mungu.
Praise God. I think what I'm saying here.
Sio kama naelewa ninachosema hapa.
So, but why I'm saying this, you may cry right now because you don't understand.
Lakini kwa nini nasema hili? Unaweza kalia sasa kwa sababu uelewi.
But I want to tell you right now, fix yourself inside Jesus.
Lakini nataka nikwambie sasa hii,
Fix yourself inside Jesus.
jipangilie ndani ya Yesu.
You won't see the tears.
Hautaona machozi, hautakata tamaa, hautakata tamaa.
You won't give up. You won't give up. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Because the way of your destiny, it is not you prepared.
Kwa sababu njia ya hatima yako sio wewe uliyeiandaa, ni Mungu mwenyewe ameiandaa.
It is God himself prepared. So no matter the challenge, no matter the circumstance, as long as you are serving the true God, your challenge will be handled.
Kwa hiyo haijalishi changamoto, haijalishi hali yoyote, kwa kuwa unamtumikia Mungu wa kweli, changamoto yako itakabiliwa.
Will be handled.
Itakabiliwa.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Your challenge will be handled. No matter how it will be.
Haijalishi itakuwaje.
It will be. When you see the battle is heavy
Ukiona vita vimekuwa vizito na machozi yanatoka, kuna kitu hakiko sawa ndani yako na umeibeba wewe hiyo vita.
and tears is dropping, something is wrong in you. Meaning you carry that battle. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Moses, he was not too weak in the level of crying.
Musa hakuwa dhaifu katika kiwango cha kulia,
But the wind
lakini ule upepo
of tears.
wa machozi,
Praise hallelujah. The wind of the tears
ule upepo wa machozi kutoka kwa jamaa yake akiwatazama.
from his fellow brothers. When you look at them, you know when a million people they are crying.
Unajua mamilioni ya watu wanapolia.
For example, you are inside here.
Kwa mfano, mko ndani hapa, mko ndani hapa,
Inside here. You see maybe 20 or 50 people, they are just come to you. Hey, hey, kuna vita, kuna vita. Even you inside here.
hata wewe uliyeko huku ndani utakimbia,
You do what? We run. You will run.
utakimbia.
No matter how strong you are.
Haijalishi kwa imara kiasi gani,
Ukisikia pale pale, fungua, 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 jamani kuna vita. Hey. You will run.
utakimbia.
You can't even open the door for them.
Hautawafungulia mlango.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Make sure.
Hakikisha unajua kitu kimoja,
Know one thing. There are a lot of border in your way.
kuna mipaka mingi mno katika njia yako.
There are a lot of enemy in your way.
Kuna maadui wengi katika njia yako, adui wengi mno, hawahesabiki.
A lot of enemy. They are uncountable. If God could open your eyes and see your enemy, maybe in physical you may see two or three.
Kama Mungu angefungua macho yako ukawaona adui zako, labda kimwili ungeweza kuona wawili au watatu.
You know why?
Unajua kwa nini?
You may go somewhere.
Unaweza kwenda mahali
Maybe there's a house of being there.
kuna nyumba ambayo ni ya nyuki, mzinga wa nyuki uko pale.
Yes, it's there. First of all, before facing
Kwanza kabisa, kabla
there,
ya kwenda pale,
you see one thing.
utaona kitu kimoja.
The sign.
Utaona ishara.
Right? There's a sign, right?
Kuna ishara utaziona, si ndio eh?
That the way we are many. This area is what is danger.
Kwamba tuko wengi, eneo hili ni hatari.
See, they cannot bite you, but they give you report.
Hawatakuuma, lakini watakutaarifu kwanza.
You are seeing we are few, but we are many.
Unatuona tuko wachache, lakini sisi ni wengi.
So if you keep coming, you see what is going to happen.
Kwa hiyo ukiendelea kuja, utaona kitakachotokea.
So the same thing, when you see two, maybe or three enemy, you know them with your eyes.
Ndivyo pia ukiona maadui wawili au watatu unaowajua kwa macho yako,
Just know there are millions behind them.
ujue kuna mamilioni nyuma yao.
I'm telling you, when you see two appear,
Nakwambia, ukiona wawili wametokea,
just know that battle is heavy.
jua kwamba hiyo vita ni kubwa mno, ni kubwa.
Is heavy. So those two beings that you are seeing,
Kwa hiyo hao nyuki wawili unawaona,
I can see this one and this one.
naona huyu na huyu, naona hao wawili, watatu, tatu hao.
I can think this two, this three, or this three, I think this. Yes, you may see three.
Ndio, unaweza kuwaona watatu.
That is a sign that, my dear, we are fighting for you.
Hiyo ni ishara tu kwamba mpendwa wangu,
We are many.
tunapambana na wewe tu wengi.
Because if enemy there are two,
Kwa sababu kama maadui wako wawili hawawezi kujitokeza, hawawezi.
they cannot appear. They cannot. You will never see the enemy if there are two, they can appear to you. No, no, no.
Kama hutawaona adui kama wako wawili tu, hawatajitokeza.
But if you need to know that maybe there are two or three, you see, this is my enemy.
Na ikifikia kiwango cha kuwaona wawili au watatu kwamba hawa ni adui zangu,
Just know they are uncountable.
basi ujue kwamba hawahesabiki.
So for you, you may like saying,
Wewe unaweza katulia ukasema, wako watatu tu,
they are just three. But that's a sign.
Lakini hizo ni ishara.
I said, when you are going somewhere in the forest, you see the bees
Nimekwambia ukienda msituni ukasikia nyuki wachache wanazunguka zunguka kwenye hilo eneo, wanakupatia taarifa, unatuona tuko wawili.
in that area. They're giving you a report. You are seeing we are two. Because if there could be two in that forest,
Kwa sababu wangekuwa wawili tu kwenye huo msitu wasingejitokeza, kwa sababu utawashinda.
they could appear. Because we defeat them. But they are coming three.
Lakini wanakuja watatu,
They are telling you, we are proud because we are many.
wanakwambia tunajivunia kwa sababu tu wengi,
We are many.
tuko wengi.
If you touch us, what will come the next?
Ukitugusa kitakachofuata,
Praise God, hallelujah.
msifu Mungu, haleluya.
I think you get what I'm saying here.
Nafikiri unapata ninachosema hapa.
You get what I'm saying here. So what do I mean?
Kwa hiyo inamaanisha nini?
It takes you.
Inakuhitaji wewe.
You may know the level of your battle that you are in.
Unaweza kujua kiwango cha vita ambayo uko.
You may know.
Unaweza kujua.
It's very easy.
Ni rahisi sana.
If you don't see anybody showing that you are enemy,
Usipoona yeyote anakuonyesha kama yeye ni adui kwako, fahamu
just know there may be 5 or 6.
kunaweza kuwa na maadui watano au sita.
But when you see some others appearing,
Lakini ukiona kuna baadhi wanajionyesha
4 or 6,
watano au wanne au sita, ufahamu kwamba wako wengi nyuma yao.
no, there are many behind. There are many behind.
Wako wengi nyuma.
Because if there are few, they cannot appear.
Kwa sababu wangekuwa wachache wasingejitokeza, maana utawashinda.
You will defeat them. But if there are many, they will appear.
Lakini kama ni wengi watajitokeza.
Why they appear?
Kwa nini watajitokeza?
Because they know you are welcome. As we came like, masema kama chambo tu, but we are many.
Lakini tuko wengi.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So before crossing the border,
Kwa hiyo kabla ya kuvuka mpaka,
start searching yourself.
anza kujichunguza mwenyewe.
Searching yourself. And being deep for God.
Jichunguze mwenyewe na uzame kwa Mungu.
Being deep for God.
Zama kwa Mungu.
Because the sign of the 3 or 4 that you know,
Ishara ya watu wawili watatu na wajua wanajitokeza kwako,
those appear in you, they are telling you spiritually we are many.
wanakuambia kiroho tuko wengi.
We are many.
Tuko wengi.
Most of us, we don't have the eyes of knowing the level of the battle.
Wengi wetu hatujui kiwango cha kujua vita tuliopo nayo.
We don't know.
Hatujui.
We think the 3 people, those who they are fighting for you, you see, or 5.
Nadhani wale watu wawili, watatu, watano au sita, ndio maana unatulia.
That's why you relax. But when you see they are appearing physical,
Lakini ukiona wamejitokeza dhahiri ni watatu au wanne,
they are 3 or 4. That battle is heavy.
hiyo vita ni kubwa sana.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
That what? Battle is what? Is heavy.
Hiyo vita ni kubwa mno.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
But you need to know one thing.
Lakini unatakiwa ujue kitu kimoja.
There is no way you can overcome the battle with your own ability
Hauwezi kushinda vita kwa uwezo wako mwenyewe au kwa maombi.
or prayer. Search yourself
Jichunguze mwenyewe ndani ya Yesu.
inside Jesus. If you search yourself inside Jesus Christ,
Ukijichunguza ndani ya Yesu Kristo, ni rahisi sana kujua kitu kimoja.
it's very easy to know one thing. First, to be safe and to have assurance
Kwanza, kuwa salama na kuwa na uhakika
that my enemy,
kwamba adui zangu
their end is coming.
mwisho wao unakuja.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.